Uwanja hauna vigezo. Yaani ligi inachezwa pale wakasema uwanja hauna vigezo. Wewe umeenda mara mbili pale. Kama ungekuwa una vigezo pale ungeenda kucheza. Kama kweli ule uwanja hauna vigezo. Msimu wa kwanza umeenda, imenyesha mvua mkasema hatuchezi mechi. Ikaahirishwa mkacheza siku ya pili. Hamkupata hata goli la offside. Imepigwa tena mechi msimu unaofuata pale. Nyau nyau tena. Nyuma mwiko hata goli la offside hajapata misimu miwili pale. Na ndio maana anasema uwanja hauna vigezo.
Sasa Mnandi, uwanja ule pale ndio ambao Mtibwa Sukari kutoka kule Manungu Turiani, Morogoro walipata sare pale ya 1-1 kama una kumbukumbu vizuri.
Ushasema Mtibwa Sukari. Na wao wanatoa sukari.
Sasa Mtibwa na Yanga nani bora?
Nani?
Mtibwa na Yanga nani bora?
Mtibwa bora. Mtibwa kwani si alitoa na sare ya nyuma mwiko? Nyuma mwiko mpaka wanasababisha watu wanatukana wanachangia. Kwani walichanga wapi ile hela kumchangia mtu milioni 4? So wamechanga kupitia Mtibwa wao, sasa tulichanga mechi ya Mtibwa. Kwa hiyo unaona kabisa Mtibwa ni bora na ndio maana wao mpaka mtu amemchangia. Sasa sio Mtibwa. Mtibwa peke yake ndio kapata sare. Yule mwenye uwanja tu kakandwa hapa. JKT pale katangulia akatangulishwa afu kakandwa chuma mbili. Sasa nyuma mwiko anakanyaga pale. Anapona. Na pale hajapata hata goli la offside misimu yote miwili alicheza na JKT. Sasa anaenda kucheza na Simba, sio wa JKT. Anaenda kucheza na Simba ambaye mwenye mbuga zake.
Lakini nyie mnajuana.
Tunajuana? Sasa tunajuana.
Nyie kuna wanasemaga dabi kuna namna yenyewe mnajua namna ambavyo mnaimaliza nje.
Sasa uko nje pale hakuingii chochote. Ule mzee Mpili anasema ana watu.
Lakini ni kweli, ni kweli.
Subiri, mzee Mpili anasemaga ana watu.
Yeah.
Sisi tuna vibwengo kwenye hiyo mechi. Na bahari pale ipo karibu, unakuta vibwengo ndio wanalinda ule uwanja. Wote wanaleta uchawi kwenye vibwengo pale. Yaani nyuma mwiko shughuli yake ishaisha. Na ndio maana nimekwambia kesi wewe ni huruma saizi washaifunika kwenye kabati.
Kwamba Mnandi unaniaminisha ni kwamba safari hii Young Africans hawatoki.
Ha, sasa wanatokaje? Yaani mtu unampeleka kwenye andaki anatoka. Kwenye gereza kavunja geti kakimbia. Sasa anapelekwa kwenye andaki anatoka. Washayakanyaga, ndio maana nimekwambia washaingia kwenye koba. Wakishaingia kwenye koba wanatoka. Hata kama ulikuwa mkubwa unarudi kama kidonge cha pilitoni. Shughuli yao ishaisha. Ndio maana mashabiki wao wanaomba viongozi wao. Sasa viongozi wasaidie nini?
Na wala hamwazi.
Bodi ya ligi. Sisi hatuwazi chochote. Bodi ya ligi washatoa taarifa, sababu tofauti na wao wamesema mechi itakuwa hapa na muda huu. Sasa tujapanga hiyo. Taarifa ya kwanza ya bodi ya ligi ya kuhamisha kubadilisha uwanja, afu Simba ndo wakafuata wakapost. Ujue kwamba sisi ni watu wa mpira. Sio kama wao wanapanga wao wanavyotaka. Sasa tujawapangia bodi ya ligi. Sawa, wenyewe wamesema uwanja una marekebisho. Kwa hiyo Simba wachague uwanja ambao wanaona unafaa. Uwanja wetu tunaotumia wa kwanza tuliochagua Meja Jenerali. Sasa unasema ule haukizi vigezo. Basi waje chumbani, tuwapeleke kwenye ofisi za Simba Masaki. Sio wanasema hauna vigezo. Waje kwenye ofisi za Simba Masaki pale. Tupige pale pale.
Lakini Yanga hajatoa tamko lolote
Ah, mashabiki wao umewasikia wanaongea kwamba
kwamba taarifa wameipokea kama inavyohitajika.
kwani wanatoaga taarifa hao? Hao wanaanzaga ndugu hao vijana, nisikilize, kile kikundi chao cha ngoma kile ndio kinaanzaga kusherehesha kile.
Si wameiona
Alafu wao ndio wanakuja. Sasa hicho kikundi cha ngoma tushaanza kukisikia kinapiga milio, uwanja hauna vigezo. Waje kwenye ofisi za Simba Masaki. Sikule uwanja hauna vigezo.
kwamba safari mmedhamiria kumpasua Yanga katika eneo lolote.
Sio kumpasua, tunataka kumzalilisha. Kipigo cha mwaka 77 hajalipa, mwaka huu kinajirejea. Kama pale hajapata hata goli la offside.
Urejeshe zile tano.
Sio tano, wani wao tano wamelipa.
Asi alikukanda tano juzi tu.
Vipigo vyetu toka tumezaliwa sisi vilabu viwili hawajawahi kulipa. Wamepigwa 5 bila 2012 mpaka leo hawajalipa.
Kumbe
Wamepigwa 6 bila mwaka 77 hawajalipa mpaka leo. Na mtu kapiga hat-trick kwenye dabi. Waulize wao mchezaji wao gani aliwahi kupiga hat-trick.
zako wanakuambia sisi tumekufunga mara sita, wanasemaga hivyo.
Ah, hiyo mara sita hiyo kawaida hiyo. Yaani hiyo mara sita unasema hiyo ni kawaida. Lakini kuna vipigo takatiki ambavyo vinakumbukwa. Mara sita.
Mechi ya 8 unakwenda kukutana na mtani wako Nandi, ikitokea umepoteza au umetoa sare, bado kwako sinakuwa ni aibu kama mwana Simba.
Naanzaje kupoteza? Yaani Simba apange yeye mpango, afu usiseme ikitokea, hakuna cha kutokea.
Ndio maana nimesema ikitokea.
Hilo neno ikitokea ondoa. Wewe piga mstari kwamba nyuma mwiko kashazalilika.
Sasa wewe unaamini vipi Yanga anafunga moja kwa moja?
Wewe ushasikia kwa mganga kunaishiwa nyimbo? Eti ushae kwenda kwa mganga ukaambia zinaishiwa nyimbo pale? Nyimbo pale haziishi mpaka mgonjwa apone.
Ila dawa zinaishaga.
Dawa haziishi. Dawa kwa mganga zinaishi. Zinaweza zikaja zenyewe wewe mwenyewe uzioni. Wewe hujawahi kuona kiope kiko kwenye chupa afu mdomo mdogo chupa yako nyagi ile mdomo mdogo akili kiope kiko ndani. Wewe unajua kimeingia vipi? Sasa nyuma mwiko ndo ataenda kuangalia ule mkoba. Ule mkoba una nini mule ndani ndo ataenda kujua pale Meja Jenerali. Hey, hii yani hii imeisha, haina namna. Wao wang'ang'anie kesi Wilson Oruma, lakini sisi tunaenda kuimaliza shughuli pale Mei 3. Hatuna shoga ya mtu. Kwa hiyo kule nina taarifa nazo kwamba inawezekana leo wakatukimbia kule Zanzibar. Hii dabi ya Mzizima ndio inawezekana wakajivunja ili waje kufanya maandamano mapema.
Kwamba wakajivunja.
Ndio taarifa nilizokuwa nazo. Jana walikuwa na nguo madafu Zanzibar. Au kuwaona walikuwa na madafu. Jana walikuwa na nguo madafu. Sasa baada ya kupata taarifa mchana wameshuka kwenye miti, wanafanya mipango ya kujivunja na Azam ili warudi waje kufanya maandamano kwa sababu kile kikundi chao cha ngoma kimeshaanza. Sasa fanyeni maandamano, fanyeni mnachokijua, mtake mstake, mnakuja kwenye andaki Meja Jenerali. Mjue kwamba wanajeshi wanajificha wapi, mtajua kwenye maandaki. Hapa sasa ndio tunapokaa Simba Sports. Simba muona anakaa ovyo polini. Simba anakaa kwenye maandaki. Sasa uje kumfuata Simba kwenye andaki kama utapona. Hii kazi tumeshaianza na tuhakikisha tunaimaliza. Mlichagua wenyewe kule gereza, gereza.
Kaka mpira huu lakini
Ah, mpira unapelekwa kwa mganga, kuna mpira tena.
maneno unayatupa.
Wewe unakuja kwenye mkoba hivi unapona. Hawaponi pale.
Ujimalize kiasi hicho.
Sasa najimaliza, nina uhakika ule uwanja toka umejengwa nyuma mwiko kaenda misimu miwili.
Nandi, mara ngapi umekuwa na uhakika na umefungwa?
Kwenye nini?
Kwenye huu mpira wa Tanzania.
Una uhakika tumecheza uwanja gani? Ule uwanja wa ukoo ule.
Benjamin Mkapa.
Ule hata mjukuu akienda pale anaenda kutikisa.
Kwamba mmeukataa rasmi, mnaukataa.
Ana haki nao ule wa babu yangu. Ule wa babangu, wa babu yangu. Huyu hapo wa ndugu yangu. Hasa pale hakuna cha uwanja wa ndugu yangu wala babu yangu. Ukifika pale ambia kaa pale. Uliwasikia pale mechi yao ile ya pili walivyotoa suluhu pale, walivyolalamika, wanawaambia wachezaji wao kuna kitu kimechomekwa pale kwa sababu akili yao yote na waza ushirikina. Kimechomekwa pale, wanawaambia wakatoe. Walivyomaliza mechi wakalalamika sana. Sasa hii sio kulalamika. Andaeni mabango nao washasema hawaitoenda pale, hawachezi. Sasa tuone kama mnajeuri kwamba kwani nyesi hamchezi? Nyesi ndio magwiji kwenye taifa hili kwenye mpira. Tunataka tuone sasa kama bodi ya ligi wana uwezo wa kubadilisha mechi. Kama kweli bodi ya ligi wana uwezo wa kubadilishia mechi isichezwe kama ile ya dabi iliyochezwa msimu uliopita tarehe 25 mliotaka nyinyi mkapata ubingwa. Tuone mwaka huu. Yes, jeuri. Mwaka huu mmekutana na kisiki cha mpingo. Hamtoboki jino moja. Yaani jino moja. Na engineer anasema kabisa yeye ni mjumbe wa FIFA. Hii haijalishi kama wewe ni rais wa FIFA, sawa, au mganga wa FIFA, lazima uje meja jenerali. Lazima mupasuke, mtake mstake. Hapa ni muda wenu na lazima mmalizike. Hatuachi salama. Wamekubali kwenda pale.
Unamkumbuka Pacome lakini kwenye mechi sita, mechi tano ameperform vizuri.
Pacome atafanya nini? Nimekwambia wewe Koba unalijua vizuri.
Na amekuwa akiwafungasha wachezaji wako nyuma sita sita.
Nimekwambia tofasiri tu, Koba unalijua au unasikia tu? Atamfungasha nani?
Nakukumbusha tu.
Ananikumbusha anawafungasha wachezaji 6 5 kwenye uwanja gani?
Si Benjamin Mkapa?
Ile sio Benjamin Mkapa ujue. Ile ni Meja Jenerali.
Lakini Pacome ni yule yule.
Sawa. Pacome ni yule, utamuona yule, utamkuta kwenye chupa ya kioo yule, yuko ndani.
Kwamba mshamtengeneza.
Tayari utamkuta kwenye chupa. Wewe unaenda kwenye mkoba afu sema eti Pacome anaenda kucheza kwenye mkoba. Kwani nimekwambia kwa mganga zinaishiwa nyimbo. Nyuma mwiko kashakufa kwenye uwanja ule. Yaani ule Simba tusihangaike kwenda kokote, usiende kwa babu wala kwa bibi kwenye mechi hii. Waache wakaloge. Yaani Simba si swala la kuloga hakuna. Sawa, waache wakaloge na pale geti moja. Sasa sijajua wakija pale watataka kupita geti gani. Na kama kawaida kanuni,
Kwa nini wewe unawashakizie zako unawaambia waache wakaroge?
waache wakaloge tu, nendeni.
Au ndio michezo yenu hii?
Ah, sisi uchawi na sisi tofauti. Sio shida zetu hizo.
Sasa umejuaje kuna uchawi kama ufanye?
Wao washazoea mpaka gloves kubeba za magolikipa, tushazoea. Zanzibar washawahi kubeba gloves za golikipa wetu pale wakakimbia nazo jukwani. Yaani hiyo ndio mifumo yao. Wao shirika wameweka mbele kuliko mpira. Sasa tena tunawaambia kabisa wana Simba, kokote unapopajua wewe usiende kushika hata tunguli, achana naye kwenye mechi hii. Hii waache kina Libasi, kina Elimu Panzo ambaye wanasema kwa Simba kimwili, kimoyo wako Jangwani, wakafanya shughuli yao. Wana Simba tujiandae na sherehe. Chuma 7. Nishaziona chuma 7 ziko nyavuni siku hiyo. 7. Sasa tumuone sasa mwamuzi akakatae goli. Na magoli yetu yote tuingie kwenye box.
Kweli? Kweli?
Mimi ndio nakwambia sababu nisikilize.
Ndio saba.
Hatua ya kwanza tumeshamaliza uwanja wa Meja Jenerali. Hatua ya pili, waamuzi. Hatutaki kumuona mwamuzi anatoka kwenye ardhi ya Tanzania. Kwenye mechi hiyo tunaomba viongozi wetu. Hiyo ndio kwa engo ambaye bado hatujaizungumza. Tunaomba mshamaliza engo ya kwanza, engo ya pili muhimu, waamuzi awe Kibendera awe Kamisa, waamuzi wote watoke nje ya nchi kwa sababu mwaka huu kanuni ipo ya waamuzi kutoka nje ya nchi. Msimu uliopita kanuni hakuna na tumeletewa Waarabu kuja kuchezesha mechi yetu. Msimu huu tunataka waamuzi kutoka nje ya nchi na tunalipa sisi pesa kwa sababu mechi yetu. Alafu kukaa wakakaa Jangwani. Yaani waamuzi tunawalipia sisi, hata sema kabisa wamewapa hela ili wawasaidie.
Mara pap Kayoko on the building.
Hakuna Kayoko wala Arajiga utamuona kwenye mechi yetu. Mimi nipo hapa. Kama tumekubaliwa uwanja tukacheze Meja Jenerali, eti mwamuzi kamuone Kayoko au Arajiga. Eti au Elisasi umuone anakuja kuchezea mechi yetu.
Sasa achezeshe nani?
Au muone yule yule wa kule nani Kasimu Mpanga na mwenzake nani Mwinchui. Hamuoni chui pale wala Simba pale.
Nani, shukrani sana.
Asante sana.